Wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma wametakiwa kuhuisha taarifa zao za uanachama katika mfumo wa kielektroniki ili waweze kupata haki ya kuchagua na haki ya kuchaguliwa katika chaguzi zinazokuja. Wito huo umetolewa na mtaalamu wa TEHAMA wa chama hicho wilaya ya Namtumbo Zuberi Nikata wakati akizungumza na viongozi na wana CCM katika kata ya Mkongo ikiwa katika maadhimisho ya miaka 47 ya chama hicho katika kata ya Mkongo.
Ndugu mwenyekiti, mimi nina machache sana, nitajaribu kuyatolea ufafanuzi. Jambo kubwa ambalo limenisimamisha hapa kutolea ufafanuzi kuhusiana na masuala ya kadi za electronic. Jambo hili kidogo limekuwa limeleta mkanganyiko kwenye baadhi ya maeneo. Jiimarisha katika nyanja zake tofauti tofauti, ikiwemo na suala la kuhamisha kadi za kutoka kwenye kadi za karatasi na kwenda kuwa na kadi za electronic. Kadi zile za elektroniki zitaendelea kuimarisha wanachama wako wewe pamoja na kuimarisha uhai wa chama, lakini pamoja na kuboresha makusanyo na mapato ya Chama cha Mapinduzi. Sasa sisi kama wilaya Namtumbo, kama zilivyo wilaya zingine, tunaendelea kupokea kadi za elektroniki, lakini pamoja na hivyo tunaendelea kufanya usajili wa wanachama wetu kutoka kwenye kadi za karatasi na kuja kwenye kadi za elektroniki. Na kwa jitihada zetu Chama cha Mapinduzi tumeweza kufanikiwa, kila kata sasa hivi ina simu yake ya kusajilia wanachama. Naomba tujipigie makofi. Jambo hili limefanikiwa kwa sababu ya uimara na msisitizo mkubwa ambao umefanywa na kamati yetu ya siasa ukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Zuberi Saidi Lihui. Naomba tumpigie makofi mengi. Mwenyekiti, sisi wa Namtumbo tumeendelea kupokea kadi za elektroniki, lakini kadi hizi ambazo tumezipokea kwa awamu hii zimekuja na utaratibu mgeni, na ili nikaona bora nisimame niliongee ili tuende kuondoa ule mkanganyiko uliopo kwenye maeneo yetu. Chama cha Mapinduzi kwa kuona kwamba kuna shida kidogo ya uchapishaji wa kadi, kwa sababu uchapishaji ule wa kadi unaendana na upatikanaji wa fedha, gharama zile zinalipiwa na sisi wanachama, lakini sisi wanachama tumekuwa kidogo wazito kulipia ada, na ndio maana kadi zile uchapishaji wake ukawa unachelewa. Chama cha Mapinduzi imeamua kumpa kazi ile mdhabuni, ndiye anayefanya kazi ya kuchapisha zile kadi. Sasa mzabuni yule anapochapisha zile kadi, kwenye kila kadi moja anayechapisha anatoza shilingi 2000. Na ndio maana utaona kadi zote ambazo tumeletewa huku, mwanachama anatakiwa atoe kwanza shilingi 2000 ndiyo apewe kadi yake. Sasa kuna shida hapa, kuna wengine anaamini akitoa ile 2000 hatakiwi kulipa ada. Utatoa 2000 lakini ada yako wewe utalipa kama kawaida. Ile 2000 unayotoa kwa ajili ya kulipia gharama za uchapishaji wa kadi ambayo ile fedha inaenda kwa mzabuni. Lakini ada unatakiwa ulipe pale pale, ambapo ada yetu kwa mwaka ni shilingi 1200, kwa mwaka shilingi 100. Sasa kama kadi ya kwa mwezi shilingi 100. Sasa kama wewe ulikuwa hujalipia ada na ile kadi ndio imefika na unadaiwa ada ya miaka miwili na kadi imefika, maana yake sasa itatakiwa utoe shilingi 2000, lakini pia ulipie ada za wanachama shilingi 100, shilingi 1200 mara tatu sawa na 3600. Ukijumlisha na shilingi 2000, 5000 mia ngapi? 5600. Natakiwa uilipe kwa wakati huo ili ugomboe ile kadi, lakini pia ulipie ada yako ya wanachama. Jamani, si mtakuwa mmenielewa mpaka hapo? Mtakuwa mmenielewa? Kwa hiyo makatibu kata na matawi wanapowaletea hii, msione kwamba ni jambo lao, ni jambo la nchi nzima, ni maagizo ambayo yamepokelewa wilaya zote kutoka makao makuu. Kwa hiyo nikaona bora niyazungumze hayo, lakini pamoja na hayo si sana ulipaji wa ada za wanachama. Sisi kama wanachama cha Mapinduzi, hasa kipindi hichi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu, kiongozi yeyote au mwanachama yeyote hatoruhusiwa kupiga kura au fomu yake kurudisha endapo atakuwa hajalipa ada zake za wanachama. Kwa hiyo lipa ada yako ili uweze kupata nafasi ya kumpigia kura kiongozi unayemtaka, lakini pia lipa ada yako ili uweze kupata nafasi ya wewe Kurudishiwa jina lako na kamati ya siasa ya wilaya, kwa sababu fomu zitakazopelekwa pale na mimi nitapewa nafasi ya kuchambua kila mwanachama, kumwangalia status yake ya ulipaji wa ada, na mimi nitatoa taarifa yangu, mwanachama huyu anadaiwa toka mwaka 2010, kwa hiyo asipendekezwe, jina lake lisirudi. Kwa hiyo tulipe ada ili tuepukane na usumbufu kama huu ambao utaendelea kujitokeza. Mimi nawashukuru kwa kunisikiliza.